Wahudumu wa afya katika kaunti ya Kirinyaga wametishia kusitisha huduma katika hospitali za umma za kaunti hiyo wakilalamikia mazingira duni. Huku haya yakijiri, kamati ya afya ya seneti haijaridhishwa na hali ya hospitali ya Kerugoya ingawa shughuli za usafi zinaendelea. Eunice Omollo ana maelezo zaidi.
Juma moja baada ya hospitali ya Kerugoya kumulikwa kwa uchafu na ukosefu wa vitendea kazi vinavyofaa, wahudumu tofauti wa afya wametaka mazingira ya kazi yaboreshwe katika hospitali zote za umma za kaunti ya Kirinyaga, la sivyo waandae mgomo.
We want to say that from Monday we are going to issue a strike notice for promotions, for CBA implementation and for working environment to be made good for all the health workers. I think with those very
Kuhusu agizo la kusiwe na huduma za kulaza wagonjwa katika hospitali ya Kerugoya, katibu mkuu muungano wa madaktari Ouma Oluga alisema kuwa hakuna haja ya maafisa wa afya kuendelea kutoa huduma hospitalini.
What the national government is doing, because they did also recommend that this facility should be shut down. What are we still doing? Today we will tell our members where they need to be if this facility is supposed to be shut down.
Wakati huo huo, kamati ya bunge ya seneti kuhusu afya imezuru hospitali hii na haijaridhishwa na huduma zinazotolewa hapa.
The equipment that is here, there's a complaint on them being closed and people having difficulty in sourcing the consumables. So all those things.
Swala lingine lililoangaziwa ni idadi ndogo ya madaktari na wahudumu wengine wa afya katika hospitali ya Kerugoya. Eunice Omollo, NTV.